Gen Z wanamsupport, wanamwekea hiyo 20 bob 50.
No, no, ninataka kuambia maGen Z leo, sisi wote vijana, change is gradual. It cannot come overnight.
Lakini mheshimiwa mimi
Unanielewa? Kwa sababu wacha nikwambie, hao watu wote wako kwa hiyo uongozi.
Yeah.
Hakuna mtu mweupe kama pamba. Hata wewe nikikuuliza saa hii, hakuna mtu mweupe kama pamba. In fact, ukiangalia hao watu wote, angalia William Ruto, ukiangalia Kalonzo Musyoka, ukiangalia hii watu wote, kila mtu anakuanga na kakitu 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 amefanya.
Yeah.
Ile kitu William Ruto amefanya ni moja. Yeye haku realize yeye ni nani. Ametoka sisi kwetu maskini, tukang'ang'ana akapata hii kiti, kwa sababu tulikuwa tunasema wepigia gavana huyu, lakini president sisi wote tulikuwa, unajua huyu jamaa was promising.
Yeah. So Wakenya hapo before proceed, Wakenya waache hii mentality ya Ruto pengine alifanya kitu na kura, ni ukweli alipigiwa.
Wacha nikwambie, Kura nayo alipigiwa. Unajua mahali, wacha nikwambie mahali mistake iliingia. Raila angeshinda hii kiti vizuri sana. But sasa mistake yenye walifanya ni moja. Wakakuja wakatoa Kalonzo Musyoka. Wakaweka Martha Karua. Alafu Wakikuyu hawakupigia Martha Karua kura vile walikuwa wanafikiria. Sasa Wakamba wadogo kidogo wenye walikasirika wakapiga kura kwa Ruto.
Ruto.
Alishinda na kura karibu 200,000, around 200,000. Hiyo ni wale makosa ingine alifanya huyu baba. Mnamuita baba ni sijui. Huyu makosa yake ile alifanya. Sonko alikuwa amesimama Mombasa na wakasema atampea ticket. Wakati Sonko alivuka pande hii, alivuka tu na watu wake. Aliconvince watu pia.
Okay.
Wakaingia pande ya Ruto. So sasa hiyo kidogo kidogo hizo mistake, silly mistakes kidogo kidogo alifanya ikawakula. Alafu kitu ya tatu, Ruto alikuwa na agent in every polling station. Agent. Na walikuwa na pesa, walikuwa wanalipwa vizuri. Wanaletewa chakula, wanaletewa maji. Watu wa Azimio walipewa pesa, wao wakajibonda. Hao wakasema tuko na serikali. Mimi hata huo wakati kuna jamaa alikuwa na support governor hapa hii Kajiado. Sasa hata nakumbuka nikiwaambia tufanye hivi tufanye hivi, akasema ah, tuko na lipstick.
Lips.
Sasa leo.